Leo ndio siku ambayo nimeamka na jazba. Leo ndio siku ambayo nimeamka na jazba. Matusi niliyosimangwa jana na watu wa Yanga, na leo tarehe 17 ndio Simba anacheza. Nataka nioneshe kwamba nilichokiahidi kina undani wake, maana nimesimangwa sana na watu wa Yanga. Kwa hiyo nataka tuone kwamba nilichokisema kina undani wake. Leo si ndio Simba anacheza, si ndio leo? Leo tarehe 17. Hii ni asubuhi sana, hii ni asubuhi sana. Simba leo anacheza leo. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja, na wathibitishia kitu kimoja, kitu kimoja ni kwamba nimegundua hizi timu hata uzifanyie nini hazina shukrani. Hicho ndicho kitu ambacho nimekuja kubaini. Nimebaini, nimebaini, nimebaini. Sasa nasema hivi, kwa kuwa nimeshafanya wema sana kwenye mambo ya michezo. Unajua mwaka jana nilikuwa niko bize sana na Yanga. Kwa watu ambao walinifuatilia mwaka jana, msimu ulioisha, misimu iliyoisha tuseme yote, nilikuwa tu sijajiunga na Yanga, lakini nilikuwa niko na Yanga bega tu bega. Watu wa Yanga wanaelewa, lakini vitu ambavyo vimekuja kutokea ni masimango, masimango asubuhi hata yani asubuhi hii nilitamani mchezo uchezwe hata saa 12 tu wa Simba na nani leo tarehe 17, kwa sababu nimeshaona hizi timu hata uzifanyie wema vipi, bado watakuona tu kama mjinga mjinga, watakuona tu kama unajipendekeza pendekeza. Kwa kumbukumbu yangu mimi ni kwamba misimu iliyoisha yote kuanzia alipokuwepo Mayele, kipindi cha Mayele, kuanzia kipindi kile ni misimu mingapi imepita, nilikuwa niko sambamba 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 na Yanga, lakini mambo ambayo yameenda kutokea ni kanyabazongo. Wajerumani wanakuambia huuguha. Wajerumani wanakuambia ukikata vibuyu vya zamani vilikuwa vinasema, vinalia kwamba vina sauti ambayo inatoka vinasema huuguha, huuguha. Ukiwa unakikata kile kibuyu cha zamani, Wajerumani wanakuambia sauti iliyokuwa inatoka inasema huuguha, huuguha, huuguha. Yaani manake mpe anayekupa, mpe anayekupa, mpe anayekupa. Yaani manake upendo ulipwe kwa upendo. Hivi kwa kuna haja kweli ya watu au niwawekee messenger nazotumiwa na watu wa Yanga baada ya jana Yanga na JKT? Baada ya Yanga na JKT niwatumie voice nimezotumiwa messenger TikTok. Nikiwawekea voice nimezotumiwa, kwanza inaonesha wazi kwamba nawindwa. Sasa mimi na wengine aisee, hizi timu hii michezo, nataka niwaambie leo kuhusu Mazingira, maana leo Simba anacheza na nani? Anacheza na, umri umeenda kidogo, kumbukumbu inatoka, ila juzi nafikiri utabiri niliweka timu ambayo Simba inayocheza nayo hapa nitakumbuka tu, ila kitu cha msingi kama ndo michezo mipira iko namna hii, ukifanya wema leo, kesho wema wako hauonekani. Kwa maana hiyo nataka niwaambie kitu kimoja watu wa Simba hivi. Simba anacheza leo tarehe 17 mwezi wa 5 2026, kombe CRDB, CRDB. Kwa kitu ambacho nimeona na masimango ambao nimekutana nayo kwenye timu pinzani, kwenye timu ya Yanga baada ya mchezo kuwa umeisha, kumbe ukifanyia wema. Ndio maana mzee wangu mzee Hwingwa 1980 elfu mbili mwaka 2000 1988 alifanya juhudi Yanga ikafunga magoli 27. Ilifunga magoli 27 kwa mfumo huu hapa, na huyo mzee ndo mwalimu wangu mimi, mzee Hwingwa. Alivyo acha mchezo uliofata akamejiweka pembeni. Aisa alifatwa usiku wa manane bwana, usiku wa manane akachukuliwa mzee Hwingwa akafungwa. Hapo ilikuwa baada ya kwenda imeenda afu ikashindwa timu fulani hivi, akaenda kuwekwa akafungwa kwenye boya. Ni stori ndefu, na mzee Hwingwa baadaye akaniambia, eva, mpira ni sehemu ya hatari. Sasa nimejionea hivi, shida ni nini kwenye swala la michezo, kwamba panakuwa na upendo ambao umepitiliza kiasi hicho. Mimi naonekana ni adui eti mimi eti ni adui wa Yanga, ndio jinsi ninavyoonekana mimi. Naonekana eti ni adui wa Yanga, ndo ninavyoonekana mimi hapa, eti ni adui wa Yanga. Huu uadui umetoka wapi? Mbona sina uadui na Yanga? Na yani kitu kinachotokea ni hiki hapa baada ya mchezo, ukiachana na matusi, matusi hayo weka pembeni, kitu kimechotokea Yule mzee, kuna mzee wa timu fulani amekuja kujaribu. Sasa niwaambie kuhusu namna ambavyo nimevyojisikia na niwaambie kuhusu Simba leo tarehe 17. Kwa hasira nimezoamka nazo na uchungu nilioamka nao na manyanyaso nimeyopitia, naahidi kama ni wema niliofanya kwenye timu ya Yanga na sijaona malipo yake. Nikisema malipo simaanishi fedha. Nikisema malipo simaanishi fedha. Namaanisha zawadi ya upendo wa moyo. Hivi kuna haja gani? Kwa mfano leo mimi kuhusu mechi ya leo, yani mfano sasa, unajua ifike muda tuweze kuheshimiana. Ifike muda tusaminiane, ifike muda tukubaliane. Mimi nataka sasa leo hii Simba hii, nataka hivi, hii Simba hivi nacheza na timu gani? Simu imenitoka, ila hii Simba inayocheza tarehe 17, kwa nini nataka nifanye hili tukio? Maana heshima ni kuheshimiana, heshima ni kuheshimiana. Hili tukio litakuwa fundisho kwa timu zingine. Hili tukio la leo litakuwa fundisho kwa timu zingine. Sasa sitojali watu wakisema ulisema hivi, ulisema hivi, ulisema hivi, ikisema hivi, wewe mbona hivi, mbona hivi, sasa vipi, mbona sasa ehe, haiele nani, ueleweki, unasema hivi, unasema hivi, leo unasema hivi, kesho unasema hivi, kesho kutwa unasema hivi, ndo nini? Hilo sijali. Nataka niwaambie kitu kimoja, nimejifunza mengi kwa tukio. Unajua hii wiki nzima, huu mwezi karibia mzima, natukanwa tu na watu wa Yanga, natukanwa tu, Na watu si wa Singida, si ni wa wapi, si ni wa, yani natukanwa tu, nasimangwa tu, naahidiwa ubaya tu, siahidiwi uzuri. Timu inaoniahidi uzuri ni moja tu ya Simba. Sasa na yenyewe nikiangalia Simba, nikiangalia yenyewe, na ndio maana nasema wema nilishafanyaga sana. Sasa kuna hili tukio nataka tuliweke sawa, ili mradi kinachotakiwa tuweze kuheshimiana. Leo nimeamka kivingine, nimeamka akili yangu imechanganikiwa, imecollapse. Kwa hiyo inatakiwa wanafanyeje? Ni inatakiwa nifanyeje? Ni update. Nataka hiyo inatakiwa ni update. Matusi ya Yanga yamenifanya akili yangu inatakiwa ni update. Kuna watu watasema kuna kitu hakipo sawa hapo. Ukiangalia hii video, huyo jamaa kuna kitu hakipo sawa. Hayo ni matusi mengi, kuna kitu hakipo sawa. Wengine wanasema tu unapenda kujiamlia mambo. Hasa mimi napenda kujiamlia mambo yapi? Kwenye comment mtaona tunapenda kujiamlia mambo. Sasa yani, mbona hilo neno limekuwa kwangu lina comment nyingi, umependa kujiamlia mambo. Hivi nimejiamlia mambo yapi? Au mimi ndo sijaelewa, yani wamemaanisha nini? Sawa. Sasa yale mafundo siku niliyafunga hapo hapo, ndiko nilikofunga hayo mafundo. Leo mnaona fundo hata moja hapo? Hakuna fundo hata moja. Watu wanaona mimi kama naungaunga hivi. Mimi ni mtabiri. Wengine wanasema utabiri huwa ubadiliki. Leo natabiri hivi, kesho natabiri hivi. Je, niulize swali, naomba niulize wale ambao wanasema utabiri huwa ubadiliki. Huwa nikisema timu fulani inashinda, nikija kusema umebadilika utabiri itashindwa, huwa haishindwi. Jiulize kwanza, kwa nini mtu aongee afu aweke hadharani timu fulani itashinda, timu fulani itashinda. Kama Simba si nilisema leo inashinda tarehe 17. Sasa kwa kuwa nimeshaona mambo ya Yanga ambayo yametokea, nisema itafunga goli kadhaa. Kuna goli nilizitaja, nilisema Simba itafunga goli kadhaa leo tarehe 17. Kuna goli nilizitaja. Sasa kutokana na kiburi na dharau ambayo Yanga ameniletea, ndio nataka niwaambie kitu kimoja.
Kwanza niwaambie kwamba hivi wewe unaweza kuweka klipu ambayo inasema goli kadhaa atafunga mtu fulani kama haujiamini? Maana ni kitu unaweka hadharani, fulani atafunga na anafunga, fulani ataumia na anaumia. Ndio uamini kwamba huwa ni vitu ambavyo ni vya uhakika, sababu kitu cha mtandao ni kitu ambacho watu watadownload, watakuja kukosoa baadaye. Kwa hiyo mimi afu sifanyi ili mradi nifanye. Sasa nimeshaona hamna cha maana kwenye timu ya, yani kuna timu zingine zilizo nyingi, timu zote, timu zilizo nyingi, timu baadhi, timu na timu. Kuna baadhi ya mambo yanakuwa hayaendi sawa. Hivi mimi kuhamia, mimi kujiunga na Simba ndio imekuwa chuki na hafu? Kwa nini? Yani hivi kwa mfano mimi ndio maana nasema leo mimi kama niliwaambiaga goli za Simba zitakuwa kadhaa, ila sasa tayari mpaka sasa hivi nasema hivi, kwa nini Yanga mmenisimanga? Na mimi nilisema jana mnashinda na mmeshinda. 1990 na ngapi yule mzee, tuache kusimulia mambo ya yule mzee, ila mimi ningependa kuambia kwamba kama nilisema Simba atashinda tarehe 17, nikawaambia atashinda. Kama niliwaambia atashinda tarehe 17, si ndio nilivyowaambia? Atashinda, atashindwa, atashinda, atashindwa au atashinda. Nilisemaje? Niliwaambia atashinda, atashindwa au atadraw, ili kuonesha kwamba nimechukizwa na mambo. Sasa nawaambia kwamba msimamo wangu uko pale pale. Tena nasema nataka nisimamie pale pale. Yaani utabiri uliopita wa timu ya Simba leo tarehe 17, timu anaocheza nayo imeenda wapi? Mbona imesafiri kwenye mafaili yangu sioni? Yaani kwenye mafaili yangu mafaili ambayo yako, yani mafaili yangu yani yanayoelezea timu za leo, Simba anayecheza naye, yani kwenye mafaili hiyo timu imefutika. Nilitegemea nitaikumbuka hapa katikati kwenye mazungumzo, lakini utabiri wake nimeshaweka kuanzia juzi. Kwa hiyo klipu za nyuma ya hii utabiri wa Simba na hiyo timu ya leo inaitwaje? Inaitwaje? Ni kwamba nilishaweka. Sasa mimi nasimamia msimamo wangu ni ule ule wa ule utabiri. Nasimamia pale na nasimamia kwa nguvu zote kwenye ule utabiri. Lengo kisibadilike kitu, heshima yangu inaondoka. Na Yanga jamani, mwanzo nilisema hivi, tarehe 16 utabiri ule wa mwanzo ulionyesha mnafungwa.
Mabadiliko ya utabiri ya mchezo wa Yanga na nani jana wamecheza Yanga na nani? Utabiri wa mabadiliko ya mchezo wa Yanga na JKT. Nikawa nimeuweka pale, nikawaambia mabadiliko ya utabiri wa mchezo wa Yanga na JKT, Yanga anashinda. Nilielezea video ile mchezo namna utakavyokuwa, pointi ya mwisho na maana Yanga anashinda. Lakini baada ya mchezo kuisha, wamekuja messenger kunisimanga tena, kunitumia voice za hazieleweki. Na mimi ndo nasema hivi, hizi timu mbili hizi timu za Tanzania hizi, mashabiki wa michezo naona sio za Tanzania tu, na hisi mashabiki wa michezo ndo tabia zao. Sasa ndo maana nikawaambia hivi, msimamo wangu unabidi nisimamie, yaani nisimamie niliposimamia, afu nipafunge kibwebwe, alafu tuangalie itakuwaje. Heshima itaondoka endapo nisiposimamia niliposimamia. Sio kusimamia kwenye nini wala nini, nasema nasimamia utabiri. Kama nilisema Simba inafungwa, nasimamia hapo hapo kwenye utabiri ule, yaani nakazia yaani leo nipo na nipo sana hivi, nataka baada, yaani mchezo utachezwa na mimi nacheza nao. Kucheza nao usifikiri mimi naingia uwanjani na kuwa na uangalia mwanzo mpaka mwisho. Akipiga mpira huku ni naye, akipiga huku ni naye, akipiga kichwa ni naye. Ndo kusimamia. Na wewe simamia unapoweza. Tutazame wote kwa pamoja, tusimamie mpira wote kwa pamoja. Yaani wewe umeelewaje? Umeelewa tofauti. Sasa ni hivyo, kwa mimi nasimamia niliposimamia kwamba utabiri wangu nilioutabiri hautabadilika. Yaani utabiri niliotabiri kuhusu mechi ya tarehe 17 ya Simba na nani hawa, mafaili yao yamefutika. Utabiri huo hautabadilika. Kinachofata kwa dharau niliyodharauliwa, nasema hivi, tuendelee kusonga mbele na nitakazia nilipokuwa nasimamia. Na shughuli yoyote ile, shughuli yoyote ni kushughulika. Raha ya shughuli ushughulike. Tuko pamoja, mmeshanipa ukomavu wa kupenda kutukanwa, kusimangwa, kutumiwa voice mbovu. Kama ile siku nilikuwa natangatanga usiku, sieleweki, niende wapi nilale wapi, mpaka usiku mpaka asubuhi, na leo nipo sasa. Leo naona leo tumefikia pazuri. Kama haujaisikia ule utabiri ule, kama hujasikia mabadiliko ya utabiri Ya tarehe mchezo tarehe 17 wa Simba. Kuna voice, kuna nishaweka clip nyuma, isikilize kwa umakini. Ukishaisikiliza kwa umakini video ya utabiri wa mchezo wa leo tarehe 17/5/2026, video yake nimeiweka siku 3 nyuma, siku 2 nafikiri nyuma. Kasikilize. Ukishaisikiliza msimamo wa leo ndo huo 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 huo. Si tumeelewana hapo jamani? Hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko. Kwa hiyo namna ni hivi,